So simu yangu iliibiwa jana in town. Na after simu yangu kuibiwa, I called Safaricom. Calling Safaricom wafunge line yangu sababu I wanted to replace, na wakasema siwezi replace ikiwa on. Only for them to tell me I have to go and replace it at customer care, which I did today. After kureplace line yangu, napata pesa nilikuwa nayo M-Shwari imeenda, pesa nilikuwa nayo KCB M-Pesa imeenda, Fuliza wamechukua. Then I call Safaricom and I am like, wait, pesa yangu yenye ilikuwa kwa akaunti yangu iko wapi? Ati for them to tell me hawajui kwenye pesa imeenda, jua wanaona withdrawals. Niko, how can they withdraw without my PIN? Ati they don't know what is going on. That is how people's money have been going. And I'm like, yo, Safaricom, like Safaricom mnafaa kutuambia kama nyinyi ni waizi ama nyinyi si waizi. I need my money back. Safaricom, just do me justice and return my money. I've just replaced my line. My phone is gone and now my money is gone. Money that I'm protecting with my PIN, personal PIN, and you want to tell me, and I don't even use that fucking app. I don't have that app on my phone. Someone tell Safaricom waache kutuibia. Pesa yangu haiwezi potea kwa akaunti yangu, ipotee kwa KCB M-Pesa, ipotee kwa M-Shwari, ipotee kwa Fuliza. Vitu zenye sijachukua. How am I supposed to understand ati sijui pesa imetolewa na nyinyi hamjui? Kwani hizo ni agent gani yenye pesa ya mtu inaweza tolewa hivyo? Fuck you Safaricom, I need my money back. Si ati saa kama saa hii yenye some of us are struggling to survive, alafu simu inapotea na pesa pia inapotea. You can't even protect people's money. Ati Safaricom the better option. Safaricom the wicked option. Safaricom, return my money. I need my money. Someone tag Safaricom. Hata Safaricom ilikuwa vizuri nyakati za Bob Collymore. Ai, hapana, I need my money. Safaricom, I need my money. I need the money I had in KCB M-Pesa. I need the money I had on my M-Shwari. I need the money I had on Fuliza. And I need the money I had on my account. Those are four accounts. Safaricom. Someone tell Safaricom to return my money. Someone tell Safaricom that I need my money back. I need money in my account. That is why we have personal PIN to protect that money. Kwako ni kidogo, kwangu si kidogo Safaricom. Kwangu si kidogo. Someone tag Safaricom. Someone just tell them I need my money back.